Ndio baba, historia ya kanisa hii itakuwa imetimiza miaka mingapi?
Itakuwa imetimiza miaka 100.
Miaka 100. Wapendwa watazamaji wa kipindi chetu cha Shambani mwa Bwana, tuko hapa Uvira pamoja na mchungaji wetu Reverend Kavuye katika kanisa hili la Centenaire ambalo linaandaliwa kwa ajili ya shughuli ya itakayoendeshwa na dhehebu letu la CEPAC kutimiza miaka 100. Mchungaji Kavuye anasema kwamba kanisa hili la hapa Kasenga litakuwa limetimiza pia miaka 100 tangia lilipoanza. Baba mchungaji, unasema nini kwa ajili ya watakao kuja kusherehekea Centenaire?
Wanaotakuja kusherehekea seminari ni ujumbe mbalimbali.
Wajumbe mbalimbali
Nyinyi mnaalikwa, tutawaalika
mtawalika.
kama tuwachanwa ni vizuri.
Na wewe una miaka mingapi huko mchungaji hapa?
Nilianza kuwa mzee wa kanisa hapa,
Ulianza kuwa mzee wa kanisa hapa?
ndio 62.
Mwaka 62 baada ya uhuru wa Kongo.
Ndio. Baadaye nikaenda Ubelgiji,
Ukaenda wapi?
Ubelgiji kuweza kuendelea kujifunza. Kisha hapo nikaenda Sweden, ndio hiyo manchi yote, Ufaransa,
Ukaenda Sweden. Ukaenda Ufaransa pia.
ndio Ujerumani, ndio.
Ujerumani pia.
Baadaye nikarudia, nikarudi nilikuwa Dar es Salaam miezi mitatu,
Dar es Salaam kwa miezi mitatu.
nikarudi nikawa hapa kama mchungaji wa kanisa hili, makamu, lakini mwaka wa 1070 nikawa mchungaji wa kanisa hili,
Mm. 1970 ndio nilianza kuwa mchungaji reverend wa kanisa hili la hapa.
ndio, hadi leo, ndio.
Hadi leo miaka makumi, karibia miaka 50 hii. Na katika miaka hii 50 baba, nini ilikuwa kitu kizito kwako ambacho uliona kilikuwa jaribu kubwa sana katika utumishi?
Kujaribu na namna gani?
Majaribu ya utumishi ambayo ulikutana nayo katika huduma,
Nikutana vipindi mbalimbali vizito,
vipindi mbalimbali vizito.
lakini Mungu amenisaidia kuvuka.
Na kwa sasa wewe una umri wa miaka mingapi?
Niko na umri wa miaka, nitafunga miaka 90 baadaye
Utafunga miaka 90 baadaye hapa karibuni.
hapa karibuni.
Aha. Na kwa nini ulipenda Centenaire ifanyikie hapa?
Nimependa kufanyika hapo kwa sababu ndiko wa Swedish walianzisha.
Ndiko Waswedish walianzisha hapa. Aha. Mungu akubariki sana baba.
Manake vyombo mnazoviona ni Waswedish
Waswedish.
walinunua udongo na kadhalika.
Na katika historia yako ya utumishi, wimbo gani wa wokovu unapendaka?
Nyimbo gani?
Wa wokovu ambao unapendaka?
Nyimbo nyingi, nyimbo nyingi.
Eh? Nyimbo nyingi. Okay. Utakapofika mbinguni unatamani kumuona nani?
Muone Yesu.
Kumuona Yesu uliyemtumikia. Na unatamani ukifika mbinguni wimbo gani unatamani wimbo mbinguni?
Nyimbo ni nyingi. Ndio.
Nyimbo ni nyingi ambazo napenda. Kama ni heri kumuona Mungu, ndugu njiani pa kwenda mbinguni.
Ndio.
Ndiyo. Asante sana baba, tunashukuru sana kuwa pamoja na wewe katika kipindi chetu cha Shambani mwa Bwana. Hongera sana kufanya kazi ya Mungu kwa miaka hii yote. Mungu akubariki sana. Amen. Asante baba. Asante.